Nyumbani wanapwagu na pwaguzi, yaani kuna baba mwandishi, mama mwandishi.
Mm.
Sasa watoto wana picha kamili, yaani wanachokiongea utadhani wamesetiwa au ni nani. Sasa tunachokisema ni nini? Kwamba nini kifanyike wakati wazazi wanapogombana?
Ili kuepusha sayansi wanayoona.
Kuepusha athari kwa watoto.
Joali, kati ya kitu ambacho tumeferi sana Afrika na Mungu atusaidie ni kutoheshimu mtoto. Unajua sisi watu sijui tunajivunia nini, hatuheshimu mtoto.
Mm.
Yaani tunamwona mtoto kana kwamba tu ni mgeni fulani hivyo ajabu ajabu tu. Lakini wale wenzetu weupe wanaheshimu sana mtoto. Yaani kuna mambo hawafanyi mbele ya mtoto hata ingekuwaje.
Mm.
Yaani hata kama wana ugomvi hautawahi kuuona. Lakini nakumbuka nyuma wazazi wetu walifanya hivyo. Sisi tuliokaa wa zamani kidogo, wazazi walikuwa hujui kama wanagombana.
Mm.
Lakini walikuwa wanagombana unajua.
Tena ugomvi kweli kweli.
Lakini huwezi kuwaona. Leo sisi shida ni nini? Mimi sielewi, lakini nachokijua ni kitu kimoja kwamba tumeshindwa kujua kabisa tumekuwa. Yaani mtu anaoa hajajijua kama ni mtu mzima. Na mtu anaolewa hajajua kama ni mtu mzima. Yaani hajui kama mimi ni mke wa mtu au mimi ni mume wa mtu au mimi ni mama wa mtoto fulani au mimi ni baba wa mtoto. Anajiona kana kwamba wanafanana akili. Sasa huyu mtoto unadhani kesho anakuwa nani? Huyu unayemuona anaongea mcharuko mwembamba kiasi hiki, kesho anakuwaje? Alafu kesho ndio unaoa huyu, unataka abadilike asiongee sana. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa nini kifanyike? Mimi nadhani wazazi wengi, hebu tufikie hatua tuwe na mambo ya siri. Hasira zipo, mimi najua hasira zipo, kutofautiana kupo, ugomvi haukosi, haya yote yanatokea, lakini lazima ujue namna unaongea na nani kwa wakati gani.
Mm.
Kwa mfano, mna ugomvi wewe na mkeo, watoto wanawahi kulala saa 4 vimelala, subiri saa 4 vilale basi.
Mm.
Vikilala saa 4 mkae, kama hata chumba ni kimoja, tokeni hata nje kwenye varanda, mnaweza mkaongea.